Once again unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sami Sagwa sana sana. Kama umeamua kuitazama show hii time, of course, pia kama utaisambaza kwenye mitandao yako ya kijamii ambayo wewe unahakikisha kwamba ina hold down watu kibao ambao una share now the same interest, basi mzuka, of course, inaweza kawa ni Facebook, ni Twitter, ni Instagram au pia ni Snapchat. Usikose stories zote. Unafuatilia mziki wa gospel. Hivi unajua kwamba kuna maskendo kibao ambao unaweza kawa hujashtukia, lakini yapo tu. Basi tunayo leo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Rap star ni swaga za kimbele kinoma katika rap game ya Bongo, namzungumzia Godzilla. Yeye hamna mtu anamzingua hapa Bongo. Kwa nini? Nayo hiyo story pia kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Of course umeipicture collabo ya msanii wa Bongo Flava na msanii wa taarabu, msanii wa Bongo Flava lakini na msanii pia labda wa muziki wa dance, lakini ushaipicture collabo ya msanii wa Bongo Flava na msanii wa muziki wa Injili kutoka Bongo? Pia hiyo story nayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Thanks kwa ambao umetune na sana sana kwa Airtel ambao wao wanakupa nafasi kwa sasa ya kupata na ya kufaidika na Airtel fursa kupitia www.airtel.com. Una login kwenye website. Baada ya kufanya hivyo, unajaza ile fomu yao kuwafahamisha ni kwa nini wewe unafaa kupewa nafasi ya kufaidika na Airtel fursa. Baada ya hapo, kinachofuata ni mizuka tu ya Airtel, right? Asante sana kwa kujoin in. KKM kutoka katika mitandao ndio kipengele ambacho kiko right now kwenye eNewz, na tunaangalia ni story gani ambazo zimezungumziwa zaidi kwenye mitandao labda nje na ndani ya Tanzania. Tukianza hapa Bongo, the most trending story right now hapa Tanzania of course ni story za wasanii na matumizi ya dawa za kulevya tofauti ambazo zipo mitaani kwetu. Ray C ni miongoni mwa wasanii ambaye kuna namna moja ama nyingine amekuwa akikumbwa na hizi story hata baada ya kukiri kwamba alishawahi kutumia, ameacha kutumia na kwa sasa anaendelea na ile dozi ya methadone. So pole sana kwa dada yetu Ray C ambaye bado anaandamwa na skendo hizo. Of course ameandikwa hivi karibuni kwamba bado anaendelea kutumia, na yeye mwenyewe kupitia Instagram yake amekanusha na kusema kwamba anaandaa ngoma yake inakaribia kuisha, yuko kwenye harakati zake za muziki na kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya Tanzania. Mengine hayamuhusu wala hayataki kuyaongelea. Lakini pia palikuwa pana post kutoka kwa socialist, anamzungumzia Mange Kimambi, basically kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya, na huyu nani pia alimzungumzia Ray C kama ambavyo unaziona hapo. Pop star mkubwa duniani namzungumzia Adele aliyeimba Hello, miongoni mwa ngoma ambayo kwa sasa ni makava kibao duniani, lakini pia imeimbwa na wasanii tofauti duniani. Adele anachukua break kubwa zaidi kwenye maisha yake katika muziki ili kumlea mtoto wake, namzungumzia Angel. Adele atachukua break ya zaidi ya miaka 5. 5 years without doing music. Baby mama's got dough, right? Hizo ni KKM kutoka kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Nimeziwakilisha, of course, it's your boy Sammy Sago coming at you right now kupitia EATV eNewz. Yes, na kwenye shorts back leo ya eNewz ya EastAfricaTV, of course tuna throwback, tunaangalia ni kitu gani ambacho kilizungumziwa zaidi kwenye siku kama hii miaka kadhaa iliyopita, na leo tunaliangalia pambano la Muhammad Ali alikutana na bingwa wa ngumi kutoka Canada. Hili ni pambano ambalo lilikuwa la historia lakini pia la kitofauti kabisa. Kitu gani haswa kilitokea? Story yote tunayo kwenye shorts back ya eNewz. Enjoy.
When you call me, you call me.
Hii ni eNewz Short Back.
Clay is unbeaten in 22 professional fights,
I can raise my hands, I can scream out the best in the world.
and he'd like to make 23.
Machi 29 mwaka 1966 ulikuwa ni usiku wa kihistoria katika ulimwengu wa boxing. Katika ukumbi wa Maple Leaf Garden, miamba miwili ilikutana, bingwa wa uzito wa juu wa dunia Muhammad Ali dhidi ya bingwa wa uzito wa juu wa Canada George Chuvalo. Muhammad Ali aliibuka mshindi baada ya kumtwanga Chuvalo katika raundi ya 15, lakini bado Chuvalo alirudi Canada kama mfalme, kwani haikuwa kitu rahisi kudumu katika ulingo kwa zaidi ya raundi 10 unapopambana na Muhammad Ali. Mabondia hawa walikuwa wapinzani wakubwa kiasi kwamba moja ya mapambano yao Muhammad Ali alipotoka tu ulingoni ilibidi akimbizwe katika hospitali ya Wellesley na kulazwa kwa matibabu ya figo kutokana na kichapo alichopewa na Chuvalo.
When you call me, you call me the champ of the world. I can raise my hands, I can scream out the best in the world.
Hii ni eNewz Short Back, ni Jamal point 5.
For this time, today is the day, is the day that I have always dreamed of.
Are you ready?
Asante sana kwa Airtel ambao wanatupa mashavu muda huu kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Wewe ambao unatazama show right now unaweza ukanicheki via facebook.com/eatv.tv, Twitter @EastAfricaTV, tuka Snapchat mimi nawe pamoja @SamMisago na Instagram pia @SamMisago. Be free kufanya hivyo na mastori yote ambayo unakutana nayo pia unaweza ukashare na mimi ili tuyaone kwenye eNewz, right? Unakuwa ukisikia skendo kibao kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava, labda chache hivi kutoka kwa wasanii wa muziki wa Injili. Leo kupitia eNewz tuna exclusive story inamhusu msanii ambaye yuko kwenye kundi la The Voice, namzungumzia Josiah, na yeye hapa anazungumzia skendo ambazo zipo kwenye muziki wa Injili Bongo.
Tunachopaswa kuweka kwenye akili sisi kama binadamu, sisi wote ni wadhaifu na sometimes unatokea unafanya kitu bila ya wewe kupanga, ule ubinadamu una take over, lakini at the end of the day tuna apologize kama watu wengine.
Una apologize baada ya kutembea na mchungaji au?
Mimi sijawahi kutembea na mchungaji. Kwa hiyo ubinadamu upo kaka.
Una apologize baada ya kuvunja ndoa? Kwa nini inakuwa hivi?
Tupokea tutashangilia wenye mavuno atwapanda kwa Bwana mbegu kila siku, yeah, hatujapoona tabu.
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV ambayo hii time iko powered na Airtel. Rapstar kutoka Sala Sala representing, namzungumzia Godzilla, ameweka wazi kwamba ana plans za kurudi on top of the rap game na kwamba kwa sasa hana time wala hampi time mtu yeyote ambaye anamdisappoint au kumwangusha kwenye mambo yake.
You know what I'm saying is, mimi I want to be a boss. Wewe unafanya kazi, umeshika mic hapo, umeajiriwa, kwa nini ndo usingemwajiri mtu? Like, I want to be a boss. I create my team, natengeneza team. Wewe utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. I'm going with my team. Why Jesus is a boss? Kwa nini umeshika mic leo unahojiwa huyo alokuajiri aje hujamwajiri wewe? You know, like it's just a matter of mind. Like tuna spend muda wetu mwingi wa maisha kuangalia watu watanionaje, watanipendaje, watanichukuliaje, bila kuwaza tunatakiwa tuwe wakubwa ndani yetu na kwenye kazi kubwa na kujitengeneza wenyewe. Tunaogopa sana kuliko watu, kuliko maisha sisi tunayoishi. Hiyo era ishapita. So mimi ninachoona hiki na hiki kinafaa nafanya. Kwa sababu mafanikio ni kuto kuogopa. Kuhusu kuwa disappointed, life is all about disappointed. Kwenye kazi zipo disappointment mpaka makanisani huko, sehemu ya Mungu, lakini watu wanakuwa disappointed. But I don't want to point fingers like wewe umefanya hiki, wewe hivi, like I don't want to work with you anymore. You know, dunia inazunguka. So naweza leo nikwambia I don't like you, umenizingua, alafu kesho ukanifaa kwa kitu kikubwa zaidi. So I'm like, me I'm positive, kila mtu rafiki yangu, I work with everybody, like ulinikosea, it's a part of life. Binadamu ni kukosea kwa sababu hujakamilika, so it's okay, you know. Ukinikosea, I forgive you. Tomorrow I might need you. So I'm like, I ain't got problem with anybody. About being disappointed, that's not my job. Kama kazi yako imezingua, umedisappointed, fresh. Na toa kitu naweka nyingine. You know what I mean? Like, I don't depend on people.
So nalipa bill usiku bila Clinton, Usain Bolt kwenye bia marathon. Minazi ya beach, Rio de Janeiro. Hii ni movie selling mtoe Robert De Niro. Wanangu wa gitaa, I know you see me. Mikono juu, kula mitungi, if you feel me.
Yes, tuendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umechuna unaifuatilia show. Nimekuambia awali kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava kufanya collab na wasanii wa muziki wa dance kama wakina Christian Bella, of course pia Taarab imeshakuwa collaborated na Bongo Flava, Khadija Kopa, Mzee Yusuf washafanya collab na wasanii hao. Umesha kuipicture collab ya msanii wa muziki wa Injili Bongo na msanii mkubwa tu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Angela Magoti. Tuko naye, ni msanii wa Injili na yeye anatuambia majina matatu ya wasanii wakubwa Bongo ambao yeye angependa kuwepo nao kwenye ngoma moja.
Ruby, Lina, hata Diamond ni wish yangu na natamani siku moja wafanye gospel.
Ushafikiria labda kuwashirikisha kwenye kazi zako?
Oh yes. Nishafikiria kwao na bado nafanya strategies Mimi kama mimi siku moja niweze kusimama na mmoja kati yao nilokutajia.
Uhisi kama labda utaleta matabaka hivi kumix muziki wa gospel na kwenye bongo flava, watu watalipokea hili swala?
Sijajua watalipokeaje, ila nachoamini kama kitendo tu cha wao kukubali hata kufanya wimbo mmoja wa gospel kitakuwa na impact katika maisha yao kwanza binafsi na hata katika maisha ya watu wengine.
Kwenye stage, kwenye majukwaa ya gospel, Diamond akaja kuimba gospel kweli?
Kwani Diamond ni nani? Kwani Diamond ni mdhambi sana hapa duniani? Kuna watu wengine wanatoka kanisani lakini ni wadhambi kushinda Diamond. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba mtu kufanya muziki wa secular ndo mdhambi sana, hapana. Kwa hiyo mimi natamani, it's my wish na namuomba Mungu siku moja iweze kukamilika. Siku moja kati ya hao wa muziki nilokutajia niimbe nao hata wimbo mmoja tu wa gospel. Naja kwako Bwana, naomba niongoze. Naja kwako Bwana, naomba niongoze. Naja kwako Bwana, naomba niongoze. Mimi ni wako milele daima.
Kweli kweli kweli, wataweza kweli kufuata hizo njia?
Kwani wasiweze?
Kwa kama deep sana hivi.
Wataweza.
Unaona wanakosa nini huko walipo na wakija kwako watapata nini?
Yani wakija, unajua ukifanya kazi ya Mungu kuna vitu vingi unapata ukifanya kazi ya Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukahisi kwamba wewe unavyo katika macho ya kibinadamu, lakini kumbe vimefunikwa kutokana na wewe umefunika na kitu kingine. Kwa hiyo mara ambapo unafunua kile kibandiko ulichokitoa, ndipo utaona blessing of God flowing over you.
Who taught the sun where to stand in the morning? And who told the ocean you can only come this far?
Are you ready?
Asante kwamba unaifuatilia eNewz ya EastAfricaTV. Inabidi tudondoke kidogo nje ya Tanzania, tudondoka 25 Flow Kenya, right? Bobby Mapesa amemjibu Nonini baada ya Nonini kusema kwamba jamaa anajiita Bobby Mapesa lakini hana gari hata hela ya kulipa kodi ya nyumba hana. Bobby Mapesa amemwambia Nonini amuulize mpenzi wake ambaye yuko naye kwa sasa kama kweli Bobby Mapesa hana mkwanja wa kulipa hata hiyo rent. So ina maana Bobby Mapesa amepita kwenye mzigo wa Nonini au
Are you ready?
tunabaki huko huko Kenya, unamkumbuka yule mtangazaji Betty Kyallo aliyetongozwa na rapper Prezzo wakati wanafanya interview kwenye TV. Ile ilikuwa ni story kubwa kinoma, lakini hii story pia imechukua hatua nyingine tofauti kabisa. Huyu Betty ana mpenzi wake anaitwa Dennis Okari na wamekuwa pamoja kwa muda mrefu kinoma. Well, blogs za udaku nchini Kenya zinasema kwamba kwa sasa Betty na Dennis wametengana na kwamba mtu ambaye ameingia kati yao na kuwafanya watengane ni rapper Prezzo. So swali kubwa ni Betty, unaweza kumwacha mpenzi wako kweli kwa ajili ya rapper Prezzo CCCMB? Come on man, Prezzo is a handsome kid, of course anaweza akafanya hivyo, but hizo ni story tu miongoni mwa story ambazo zina trend kwa sasa Afrika Mashariki kupitia eNewz ya EastAfricaTV.
Are you ready?
Story nyingine ambayo huko mbele inazungumziwa zaidi ni story ambayo imewaleta pamoja wasanii wakubwa wa muziki wa hip hop na rap mbele, wote wanatoka mtaa mmoja, wanazungumzia Queens huko New York, ni Fat Joe na rapper 50 Cent ambao wao wanaonyesha zaidi ishara ya kwamba beef lao limeisha. Tarehe 22 mwezi wa 3 2016, 50 Cent alimpa shout out, umeona bana, Fat Joe na Remy Ma kwa nyimbo yao kali ambayo wameitoa katika albamu yao ya pamoja. So hivi karibuni pia Fat Joe na 50 Cent wamepiga picha pamoja kama hiyo picha ambavyo unaiona hapo. Walikuwa kwenye party fulani hivi wanakula bata na wakaletwa pamoja na hawakuwa na tatizo, wakapiga picha pamoja. So this means kwamba Fat Joe kwa sasa na 50 Cent everything is cool, ila we can't wait kuisikia hiyo collab yao 50 Cent featuring Fat Joe or Fat Joe featuring 50 Cent. Hii ni eNewz ya EastAfricaTV na tunapewa mashavu ya kutosha na Airtel.
Shorty, what you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need. I'm all the way up. I'm all the way up.
Cheche.
Endelea kuitazama EastAfricaTV. Asante sana kwa kwamba umetune, lakini pia wewe unaifuatilia eNewz, azidi kukumbusha kwamba unaweza ukatupia tangazo lako kwenye eNewz anytime. Umeona bana, njoo hapa ITV Industrial Area Mikocheni huku tuna sign hizo deal na issue zingine kaa hizo, wakati watoto wanapata mastori ya burudani na pia tangazo lako linaonekana kwenye eNewz, right? And that's how we roll. Ni time ya Cheche, ni time ya Cheche.
Cheche.
Na leo kwenye Cheche tuko na Bongo Movie Superstar, anamzungumzia Irene Uwoya.
Cheche.
Actually sio mtu mbaya, lakini unajua star ni star tu, hawezi kuwa open kila saa and like utamuona every time na nini, lakini she's a good girl. Kama juzi alifanya birthday, wanamtaa walialikwa na nini, kwa she's like good.
Irene Uwoya anaishi na majirani na sisi mama zake. Sisi kusema kweli Irene tumepata kusikia kwamba kuna msanii yuko hapa.
Dai bwana, toka Irene Uwoya amie kitaa chetu hapo ndo nimejua kwamba kweli mastaa na maisha yao tofauti na sisi.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua kutokana na nini? Kutokana na cha kwanza kabisa Irene Uwoya mimi sijabahatika kumuonaga yani zaidi ya mara moja tu.
Inabidi tu yani ajitahidi tu atutembelee, atuambie kama bwana mimi niko hapa, ili na sisi tupate kumfahamu.
Ye maisha ambayo anaishi unafikiri ni sahihi?
Hapana.
Yaani kama ilivyo, yani ukihamia mahali ukakuta majirani unapitia kwa au umekuta wamekaa unawasalimia.
Mimi naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni kawaida kutokana na mfumo wa maisha wa siku hizi. Unajua siku hizi tunakuwa tunaigiza mifumo ya magharibi. Inaweza ikawa sio sahihi Kiafrika Afrika, lakini sasa hivi Afrika kama tunaweka pembeni hivi, nafikiri mwenyewe unaona vitu kibao tunakuwa tunaviacha acha.
Tabia yake ni nzuri, lakini mimi sijapata kumuona, ila tunapenda ili atufahamu sisi kama tuko pamoja na yeye hapa.
She's beautiful. Napenda anavyo act, like she's awesome. And she's among the Bongo movies girls I like.
Kwa kweli mimi movie zake nazipenda sana. Anafanya movie zake vizuri, namwombea Mungu aendelee, kipaji chake kiendelee kukua zaidi.
Irene Uwoya namuona kama ni mwigizaji mwenye kipaji, yani sio ambaye labda akakurupuka kwenye game. Ndio kitu ambacho nakiona kwake.
Acha kujifunza kwa walioshindwa. Walioshindwa wana maneno mengi.
Ebana, ilikuwa ni eNewz ya EastAfricaTV na Airtel. Thanks kwa ambao umetweet, ume Facebook au ume Instagram kuhusiana na show. We salute you. Tunakupenda sana. Endelea kutuma hala 5 zako kupitia 0787633313. Fanya hivyo right now, tunazipata zote kwenye WhatsApp video, lakini pia picha, afu inakuwa poa. Right? Sam Misago, thanks kwa everybody ambao ametayarisha show ya leo. eNewz EastAfricaTV ni hala 5 hii time.
Toka nimwone sura haipotei. Yo, Belle 9 hapa, msimu mpya, mwonekano mpya, eNewz.
Hii ni time ya Hala 5, ni Jamal.5 tunzetu. Jose Romo Cashman Entertainment Morogoro na check eNewz ya EATV. Shout out kwa Mangi wa Dukani pamoja na Salumu mzee wa Viepe. Hala 5 Call me Miraji Binde tokea Masange alongside Side Sharo Mresa kutokea Dodoma. Naangalia eNewz bila kuikosa, alafu naipenda sana EATV cause ndio kituo cha burudani. Hala 5 kwa Waziri Delo, Hamis Binde, Rama Ngozi, Tom Kasanula, Cover 360. Hala 5 EATV ndio tinga la majanja wote ase. Hujakosea bwana Miraji. Komi Hamis Binde tokea Dodoma alongside Sharo Mresa naangalia eNewz kwa sababu ndio kipindi cha burudani. Hala 5 kwa Rama Ngozi, Waziri Dero, Sharo Mresa, John Kasanula, Tom Kasanula na Cover 360. Hala 5 oi, Hala 5 to Hussein and Mzee Msuya. It's your boy Miraji aka Ragi the Boss, na boss ndio kamaliza kazi. Utatisha ukiendelea kutuma picha kwa enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp unayokodolea hapo chini. Ni Jamal. Boom.
Yake mzazi na Marco.
Hey, yo, it's Bodybuilder Point Check. Say Mayweed.
Ndo unasongea ndo mimi.
Okay. It is 4B on 4B. Okay, unaangalia eNewz. Hapana chezea.
eNewz inadhaminiwa.